Naitwa mrakibu wa Jeshi la Polisi Hussein Gawile, ni mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Mbeya. Nia na makusudi ya kukutana leo na hawa madereva wa malori, hasa ukizingatia kwamba ni swala ambalo lipo sasa la uelimishaji, ukizingatia kwamba kuna vipindi ambavyo vinakuja hapo mbele mwetu ambavyo ni mwaka mpya pamoja na hii sikukuu ya Krismasi. Na tunaamini kabisa kipindi kama hicho watu wengi sana huwa wanasafiri wanaenda majumbani kwao kwa ajili ya kwenda kusherehekea. Kwa hiyo kunakuwa kuna matumizi mabaya sana ya barabarani. Kwa hiyo tumeona kwamba tuchukue nafasi hii hasa ukizingatia kwa mkoa wetu wa Mbeya jiografia ile ambayo inakutana na magari ya kila aina. Tumeona kwamba kwa sababu jiografia yetu magari haya huwa mara nyingi sana yanapata ajali. Tukakuta ni vizuri sisi kama jeshi la polisi usalama barabarani mkoa wa Mbeya, basi tukutane na madereva ili tuwape tahadhari ni vitu gani ambavyo muhimu ambavyo wanatakiwa kuifanya katika kurekebisha magari yao. Wakaguzi wa magari wapo ambao wametoa elimu hiyo pamoja na wenzetu ambao ni mabalozi wa usalama barabarani. Hao wote wapo kwa ajili ya kuhakikisha kabisa kwamba ajali, wanatoa elimu ambazo zitaweza kupunguza ajali katika mkoa wa Mbeya.
Majina yangu naitwa Mr. Furaha Absalom Malele, ni mwenyekiti wa RSA mabalozi mkoa wa Mbeya. Sisi RSA tunafanya shughuli pamoja na jeshi la usalama barabarani, jeshi la polisi usalama barabarani mkoa wa Mbeya. Sisi kazi zetu tunazofanya ni kuelimisha jamii kuhusu masuala ya usalama barabarani, lakini pia kuripoti pamoja na kukemea uvunjifu wa sheria za usalama barabarani. Lakini katika kipindi hichi cha kuelekea mwisho wa mwaka, lakini kwenye kipindi cha sikukuu mbalimbali ambazo zina magari yanakuwa mengi sana kwa njia. Kwa hiyo kitu tunachokifanya sisi ni kuongeza bidii ya kutoa elimu, hasa elimu inayohusu masuala ya usalama barabarani. Tunazungumza na jamii, lakini pia tunazungumza na watumiaji wengine wa vyombo vya moto.
Kwa hakika dereva wa kampuni ya Greenrich. Mimi maoni yangu kwa RTO, hii miteremko ya Mbeya, unavyoshuka unaizuia gari na ambayo ina mzigo mzito, unakaribia kumaliza unakuta kilo utembee 50 gari wakati inatakiwa iachiwe ipoe. Kijiografia kwa mtu wa fire, moto unaanzia pale, sababu inakuwa limu zote ni nyekundu zina moto, umezizuia toka juu. Sasa tungeomba mheshimiwa aiombe TANROADS sehemu za down zile 50 watusogezee mbali, angalau gari tuiachie ipoe. Ndio ombi langu, mimi naomba hilo.
Jina naitwa Koplo Esther Kinyaga, ni afisa habari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya. Leo tumekuja katika stendi ya malori hapa Magorofani. Lengo kubwa ni kutoa elimu ya kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto hasa katika vyombo vya moto. Hivyo tumeona tuje kutoa elimu hii kwa sababu tumeona magari mengi sana barabarani yanaungua. Na chanzo kikubwa tunachokiona barabarani kuungua ya magari, kwanza ni hitilafu ya umeme, kwa maana kwamba mfumo wa umeme unakuwa sio mzuri na madereva hawana desturi ya kukagua magari yao kabla hawajatoa kupeleka barabarani. Lakini kitu kingine ni leakage ya mafuta. Mfumo wa mafuta unakuwa na mvujo. Sasa dereva halitilii maanani hili, anaondoa gari lake na baadaye kusababisha ajali za moto.